MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Huyu aliyekuwa mumeo anaweza kumuoa binti yako? Hafai kumuoa. Huu haramu umetokea wapi? Kwenye hiki kitu kinachoitwa almusahara. Haya ni mambo manne, nayarudia tena au mtarudia nyinyi? Nirudie mimi. La kwanza ni uhalali wa kila mmoja kustarehe na mwenzake. La pili, haki ya kila mmoja kuishi vizuri na mwenzake. La tatu, kurithiana. La nne ni uharamu unaotengenezwa na ukwe na hii ndoa yenu. Hizi ni alhuququl mushtaraka, ni haki ambazo wanandoa wanashirikiana. Ni haki za mke kwa mume, ni haki za mume kwa mke. Fungu la pili ni huququ zauji, haki za mume kwa mke, bimaana yale ambayo mke anatakiwa ayafanye kwa ajili ya mume. Hapa pia anataja manne. La kwanza, alqararu fil baiti, kutulizana nyumbani. La pili, ataa, mke kumtii mume. La tatu, thubutu nasab, kuthibiti kwa nasaba kwa wale watoto watakaozaliwa ndani ya ndoa. Mtakuja kunielewa. Mara nyingine mke yuko ndani ya ndoa anamwambia mumewe, kwanza kwa taarifa yako, Abdallah sio mwanao. Mume. Jambo la tatu, thubutu nasab, ni kuthibiti kwa nasaba kwa wale watoto watakaozaliwa. Jambo la nne ni wilayatu ta'dib, ni ule usimamizi wa mume kumwadabisha mke kwa mujibu wa sheria. Tuna haki ngapi mpaka sasa tukichanganya na zile za mwanzo? Ziko 8. Tunakwenda vizuri. Sehemu ya tatu ni huququ zauja, haki za mke, bimaana yale ambayo mke anatakiwa ayadai kwa mumewe, yale ambayo mume anatakiwa amfanyie mkewe, nayo pia ni manne. La kwanza, almaharu, mahari. La tatu, adamu lidrari, ni mume kuto kumdhuru mke kwa namna yoyote, ikiwa ni pamoja na kumkomoa ili ajivue au akereke au aumie. La nne, aladlu baina zawjat, kufanya uadilifu kwa yule ambaye ana mke zaidi ya mmoja. Kipaza sauti kipo? Naam. Yuko wapi bibi? Yule anayetembeza kipaza sauti kwa kina mama. Nirudie? Nishawazoesha vibaya. Narudia, hizi ni haki za mke kwa mume, bimaana mambo ambayo mume anatakiwa amfanyie mke au mke anatakiwa afanyiwe na mumewe. Jambo la kwanza, mahari. Mke apewe mahari na mumewe. Jambo la pili, mahitaji, anafaka. Jambo la tatu, kuto kudhuriwa, yani mke asidhuriwe na mume. Jambo la nne, uadilifu kwa wakeze, mume afanye uadilifu kwa wakeze. Mmemaliza eh? Sasa nilikuwa naomba kile kipaza sauti kije kwenu sasa hivi, kwa sababu mimi kama vile nishamaliza mada yangu. Kilichobaki sasa hivi ni madikodiko tu, vitu vya kuongezea ongezea. Mbona simuoni wa kuchukua kile kipaza sauti awape kina mama? Yaani mimi nataka nianze kuwauliza na wawahi mapema. Ninachotaka kwenu mnirudishie hizi haki 12 nilizozitaja. Na hapa hunyoshi kidole, nasema tu peleka kipaza sauti kwa yule na anayeniangalia sana ndo ninayemchagua. Kimegoma kuwaka bana, bahati yenu. Tusonge mbele. Tusonge mbele. Kimekubali eh? Haya. Mpe huyu hapa ananitazama. Mwalimu wa imani huyu. Naam mwalimu, Madam nani?
Madam Salma.
Jamani msikilizeni Madam Salma. Hizi haki tumezipata 12 lakini tumezigawa kwenye mafungu matatu. Ni yapi?
Ya kwanza hukmu almushtaraka, Wanazoshirikiana.
Sawa.
Ya pili, haqu zauji ala zaujatihi, mwanamume kwa mwanamke wake, na haki ya tatu, mwanamke kwa mume wake.
Aha. Sawa. Mashaallah, Allah akubariki. Inatosha jamani, sina maswali magumu. Naomba kwa pamoja tuje tuzungumzie kila nukta kwa kujitegemea kwa kadri muda utakavyoturuhusu. Kina mama mpo? Tuanze na kipengele gani? Cha kwanza, zile haki ambazo watu wanashirikiana, alhuququl mushtaraka. Tumesema haki ya kwanza ni hillul istimta', uhalali wa kila mmoja kustarehe na mwenzake. Mume ana uhalali wa kustarehe na mke, na mke ana uhalali wa kustarehe na mume. Hapa naomba tuzingatie mambo 9 nitakayoyataja ili hiyo starehe ipatikane vizuri. Nataja mambo mangapi? 9, na nitayadai kwa namba kama ninavyoyataja. Naomba kalamu zifanye kazi, diary zijae hizo. Mimi nimetoka Arusha, sio karibu. Kwa hiyo sitaki kutania. Hakuna SGR. Jambo la kwanza kwenye yale 9, ala zauji an yabita ma'a zawjatihi, mume anatakiwa alale na mkewe, ndiyo asili. Hakuna ugomvi, hakuna kuadabishana, tubaki kwenye asili kuwa wanandoa wanalala pamoja, ndiyo asili. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Quran, wahjuruhunna fil madaji'i, wahameni wake zenu kwenye sehemu ya kulala. Lakini wakati gani? Pale panapokuwa na ugomvi, sintofahamu. Miongoni mwa hatua za kupitia kwenye kutengeneza ni alhajru fil madja'i, ni kumuhama mke kwenye ile sehemu mnayolala. Kwa hiyo kama wakati wa ugomvi na sintofahamu tumeelekezwa tufanye hivi katika hatua za utatuzi, maana yake mafhumul aya, aya inatueleza kwamba mkiwa katika hali ya shwari na mnaelewana, mnatakiwa mlale pamoja. Hili silizungumzi sana kwa sababu ni hali ya kawaida ipo. Asili wanandoa wanalala pamoja. Hii ni kuonyesha uhalali wa kila mmoja kustarehe na mwenzake, kwa sababu kulala pamoja ni sehemu katika starehe. Ile tu kulala pamoja ni sehemu katika starehe. Jambo la pili katika yale 9, atazayunu li ba'dihimul ba'd, kila mmoja apendeze kwa mwenzake. Wewe mke pendeza kwenye jicho la mume, na wewe mume pendeza kwenye jicho la mke. Kullun bihasabihi, kila mmoja kwa namna yake, kwa sababu kupendeza kwa mwanamume ni tofauti na kupendeza kwa mwanamke. Mwanamume ana namna yake ya kupendeza kwa mujibu wa sheria, na huyu mwingine pia ana namna yake ya kupendeza kwa mujibu wa sheria. Taban, wanawake wameumbiwa mapambo, ndiyo asili yao. Aw man yunashau fil hilya wa huwa fil khisami ghairu mubin. Kwa hiyo yeye kwenye kupendeza pia amewekewa mipaka. Usichonge hizi sijui nyusi, usivae kope za bandia, usichore matatuu na mfano wake, hayo mnayajua. Lakini almuhim, mke pendeza. Lakini kadhalika na wewe mume pendeza. Nafikiri Bi Fatma aliligusia hili, akataja mambo ya maabaya na mfano wake, tulikuwa tunawasikia tukiwa pale nje, mmetukosha kwa hakika. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal wa yuhibbu an yara athara ni'matihi ala 'abdihi. Allah azza wa jalla ni mzuri, anapenda uzuri, anapenda vitu smart na usmart, na Allah anapenda kuona athari ya neema yake aliyomneemesha mja wake kwa huyo mja. Na uzuri si gharama, uzuri ni utashi. Yani kupendeza ni kuamua wewe kupendeza. Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma anasema, inni uhibbu an atazayyana limraati kama uhibbu an tatazayyana almar'atu li. Mimi napenda niwe na muonekano smart kwa mke wangu kama ambavyo napenda mke wangu awe na muonekano smart kwangu. Jamani, bila ya kutekeleza wajibu wako huwezi kudai haki yako. Hakuna haki bila ya wajibu. Yani ili umwambie mumeo, mume wangu basi jitahidi ukija upige hata mswaki, kuna harufu unakuja nazo sio nzuri. Je, wewe wakati huo mumeo akiingia unanukia? Kama unanukia una haki ya kumkosoa. Lakini kama ulivyo ni shaghla baghla, miski yako ni harufu ya vitunguu saumu, udi wako ni moshi wa kuni za 140, alafu unataka mumeo apendeze. Hadha muhalun fil qiyasi badi'. Kwa hiyo jambo la pili kwenye hilu listimta', atazayunu li ba'dihim al-ba'd, kila mmoja ajipambe na apendeze kwa ajili ya mwenzake. Jambo la tatu, yajuzu lizawjaini an-nadhar bishahwa li ba'dihim al-ba'd ila ayi juz'in min ajza'i badanaihima. Inafaa kwa wanandoa kutazamana popote kwenye mili yao, popote popote. Yani una haki ya kumwambia mumeo geuka nikutazame kichogo, na mume ana haki ya kukwambia mamie sheghele, hebu tembea kidogo, nenda alafu urudi nikupe maksi zako. Usiyokwambia baba Abduli na utu uzima huu huna haya. Haya ya nini jamani? Kwa hiyo kila mmoja ana uhalali wa kumtazama mwenzake tena kwa matamanio. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema kuntu aghtasilu ana wan nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam min ina'in wahidin min qadahin yuqalu lahu al-faraq. Huyu ni mke wa Mtume alayhi salatu wasallam, anasema mimi na Mtume tulikuwa tunaoga kwenye chombo kimoja, kwenye beseni moja, kwenye ndoo moja. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, istadalla bihi ad-Dawudi ala jawazi an-nadhar ila awrati imra'atihi wa aksihi. Mwanazuoni Ad-Daudi alayhi rahmatullahi ta'ala na wengine wameitumia hii hadithi kwamba inafaa kwa wanandoa kutazamana kwenye aura zao, sehemu ambazo si halali wengine kuwaona, wao ni halali kutazamana. Yani kwa masikitiko, kuna mwanamume anaogopa hata kuvaa vesti mbele ya mkewe. Vesti sio tumbo wazi, kuvaa vesti. Na kuna mwanamke kadhalika yuko na mumewe tu, lakini kapiga hivi mlivyopiga mbele yetu hivi, alafu mwenyewe ndo anajua na mcha Mungu. Almar'atu kulluha aura, anakwambia mwanamke mzima ni uchi. Sawa, uchi kwa nani? Kwa huyu aliyekulipia mahari? Hapana. Jamani, leo kuna baadhi ya wanaume maskini, Allah turehemu, hawajui uzuri wa wake zao. Kweli mkewe chombo, lakini chombo ndani ya box. Mpe fursa mumeo akujue, kiasi ya kwamba akivurugwa huko mtaani na wale wasiojielewa, anasema hapa hamna kitu, chuma kiko. Hey, mtaniwia radhi kwa haya maneno mchana wote huu. Ndio semina yenyewe, mnatakiwa muwe na furaha. Hili ni jambo la ngapi? Jambo la tatu. Jambo la nne, tuko kwenye nukta ya kwanza, Hilul istimtaa, kwenye zile haki nne ambazo watu wanashirikiana, tunaizungumzia haki ya kwanza kwenye vipengele vyake 9. Kipengele cha nne, yahrumu ala zawja alimtina'u idha da'aha zawjuha lihajatihi, ni haramu kwa mwanamke kugoma pale anapohitajika na mumewe. Kuna wanawake wanajitengenezea nyudhuru ambazo hazipo, ukifuatilia sijisikii tu, ni haramu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashi faabat fabata ghadbanun la'anatha almalaikatu hatta tusbih. Mwanamke anapohitajika na mumewe akakataa bila sababu yoyote ya kisheria, mume akalala na hasira kwamba amekerwa, Mtume alayhi salatu wassalam anasema Mwanamke huyu anaendelea kulaaniwa na malaika mpaka kuche, mpaka asubuhi iingie. Taban kuna hali tutakuja kuziona haifai kushiriki hata kama mume atahitaji, tutakuja kuziona. Jambo la tano katika yale tisa, alihtisabu fi itiyani alahli. Kila mmoja ataraji ujira wakati mnashiriki kwenye tendo la ndoa. Jamani, tendo la ndoa kwa wanandoa ni ibada, lakini tendo la ndoa kwa wasiokuwa na ndoa ni maasiya. Kwa hiyo madamu mko kwenye ibada, nia zenu pia mzitakase kwamba ewe Allah tulipe kwa khairi hii na kwa ibada hii tunayoifanya. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na kwenye starehe ya mmoja wenu kuna thawabu, ni sadaka hiyo. Masahaba wakastaajabu, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun? Ewe Mtume wa Allah, mmoja wetu anayeendea matamanio yake ya kibinadamu alafu anapata tena thawabu? Qala, akasema alayhi salatu wassalam, araaitum law wada'aha fi haramin akana alayhi wizrun, mnaonaje hayo matamanio angeyakidhi kwa namna ya haramu, je, angepata madhambi? Qalu na'am. Masahaba wakasema ndiyo ya Rasulullah. Qala kadhalika law wada'aha fi halalin kana lahu biha ajrun, hivyo hivyo ndivyo ilivyo, madamu atayakidhi matamanio yake kwenye halali, basi atalipwa na atapata thawabu kutoka kwa Allah azza wa jalla. Jambo la sita, atasmiyatu inda aljimaa, ni kutokusahau kutaja jina la Allah wakati mnakwenda kuanza hiyo ibada ya kustareheshana. Kwa nini? Kwa sababu bismillah ni kinga. Wakati mnashiriki na bismillah ni kinga kwa kile kitakachopatikana hapo na kusudia mtoto. Anasema alayhi salatu wassalam, law anna ahadakum idha ata ahlahu qal, lau mmoja wenu anapokutana na mwandani wake atasema haya maneno, bismillahi Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana fa in qaddara bainahuma fi dhalika waladun lam yadhurra dhalika alwalada ash-shaytanu abada. Lau tasoma dua hii, bismillahi Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Mtume anasema mkijaliwa watoto kwenye makutano hayo hatadhuriwa na sheitani milele. Jambo la saba, naenda haraka haraka. Yahrumu ala ar-rajuli an yati imra'atahu fi duburiha. Tunazungumzia uhalali wa kustareheshana, lakini katika yale tunayotakiwa kuyajua ni haramu kinyume na maumbile, ni haram haram haram. Mtume alayhi salatu wasalam anasema man ata haidan au imra'atan fi duburiha au kahinan fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yoyote atakayemwendea mwanamke aliye kwenye siku zake au kinyume na maumbile au kamwendea kuhani, huyu anakuwa amekikufuru kile alichoteremshiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bimaana ameikufuru Qur'an. Jambo la nane, tuko pamoja? Unaenda haraka haraka? Tuko pamoja eh? Jambo la nane, hurmatu ifshai asrari aljimaa. Kwenye uhalali wa kustareheshana tukumbuke hichi kipengele, uharamu wa kufichua siri za hizi starehe zenu ni haramu. Mke na mume kustareheshana ni halali, lakini usiyatoe yale ya ndani ya nyumba ukenda ukawasimulia mashosti zako, marafiki zako kwamba mume wangu masha Allah, mume wangu hoi bin Taabani. Hapana, haya ni ya kwako wewe mwenyewe, usiwape faida walimwengu. Lakini pia ni haramu. Mtume alayhi salatu wasalam anasema inna min sharri nnasi inda Allahi manzilatan yawm alqiyama arrajulu yufdhi ila almar'a wa tufdhi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Katika watu ambao watakuwa na nafasi mbaya siku ya kiyama mbele ya Allah azza wa jalla ni mwanamume ambaye anakutana na mwanamke au mwanamke anayekutana na mumewe, thumma yanshuru sirraha, alafu mume anasambaza siri au mke anasambaza siri. Jamani kina mama, muwe na vifua, na huu ndio Uislamu. Ndio maana hata inapotokea changamoto mnatafuta suluhisho. Lugha inayotumika sio lugha ya kashfa, iwe ni lugha ya staha ya kutafuta suluhisho na tiba. Sio kila mmoja ajue Mama Juma mumewe ana 1 2 3 4 5. Hapana. Hata unapokwenda kwa madaktari mnatafuta suluhisho, itumike lugha ya staha na maelezo yatoke qadra alhaja, kadri ya uhitaji, ambapo ataelewa yule mnampelekea jambo lenu kwa kutaraji kupata msaada kutoka kwake. Sisi wanadamu kila mmoja ana aibu yake, aso hili ana lile, lakini mara nyingi wanaume tumesimama nafasi ya kudhulumiwa, na siku zote wanawake wanaonekana ndio watu salama, na sio kweli. Kwa taarifa yenu, sio kweli. Tukilinganisha hivi, niwaambie sasa, mkubali mkatae, changamoto za wanawake nyingi kuliko za wanaume. Kweli uongo? Mmeikataa hiyo? Hamwezi kukubali kirahisi. Makamu hii si makamu ya kusherehesha, lakini inawezekana siku za mbeleni mkaja kunitafuta ili mnipe maua yangu kwenye nukta hii. Jambo la tisa na la mwisho kwenye yale mambo tisa, yahrumu aljima'u fil awqati taliya. Tambueni wanandoa kwamba ni haramu kushiriki nyakati na vipindi vifuatavyo. Kwanza, athna'ul haidhi wan nifas, mwanamke anapokuwa kwenye siku zake au kwenye damu ya kujifungua ambayo inaitwa nifas, ni haram. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Quran, wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahidhi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, wa fi qiraa hatta yatahharna. Wala taqrabuhun, wala msiwakurubie wake zenu kwenye kushiriki tendo wanapokuwa kwenye siku zao, hatta yatuhurn, mpaka watahirike, hatta yataharna, mpaka wajitahirishe. Bimaana watahirike kwa siku zao kuisha, lakini wajitaharishe kwa kuoga tahara au jasho kubwa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala anatuambia, wa wat'u nufasai ka wat'i al-haidhi haramun biittifaqi al-a'imma. Kama ambavyo hapa Allah azza wa jalla ameharamisha kushiriki na mwanamke aliye kwenye siku zake, hivyo hivyo ni haramu kushiriki na mwanamke aliye kwenye nifasi, na wanazuoni wameafikiana kwenye hili. Lakini inafaa mudaaba na mulaaba bila ya kuvuka mstari mwekundu. Qala alayhi salatu wassalam, isna'u kulla shay'in illa nikah, fanyeni kila kitu isipokuwa tendo la ndoa. Kwa hiyo hali ya kwanza ambayo ni haram kushiriki ni athnaul haidh wan nifas, kipindi ambacho mwanamke yuko kwenye siku zake au kwenye damu ya kujifungua. Sehemu ya pili, athnau siyami Ramadhan au siyami wajibin kanadhrin au kafara. Bana. Oh, nimekanyagwa kidole gumba. Watu hawasemi lakini imeniuma mpaka nasema. Athnau siyami Ramadhan, mwanamke akiwa amefunga mwezi wa Ramadhan au funga yoyote ya fardhi kama vile funga ya nadhiri au funga ya kafara. Ama funga ya sunna, mwanamke hatakiwi kufunga isipokuwa kwa idhni kutoka kwa mumewe. Funga ya fardhi tayari imeshafaradhishwa. Kwa hiyo mkiwa mmefunga au mmoja wenu kafunga funga ya fardhi, ni haramu kushiriki kwenye hii ibada nyingine. Hali ya tatu ni athnau al-ihrami bil haji au umrah, ni pale mtu anapokuwa amehirimia, yuko kwenye ibada ya hija au ibada ya umra, hata kama upo na mumeo huko au mume yupo na mkewe, akiwa mutalabbisun bil ihram, yupo kwenye kuhirimia hajjan au umra, ni haramu wanandoa kushiriki tendo la ndoa, na wakisubutu wameharibu kila kitu.
Tuko kwenye kipengele cha kwanza, hilul istimtaa, uhalali wa kila mmoja kustarehe na mwenzake, na muda wetu umeisha. Ndio maana nilitanguliza kutaja vipengele vyote hivi. Kwa hiyo nimetaja vyote 12, lakini bahati yetu ilikuwa kwenye kile kipengele cha kwanza. Naomba niwaache na kibwagizo, dakika moja ya ziada. Kibwagizo jamani, kuna uchawi nataka niwafundishe. Kuna uchawi nataka niwafundishe. Uchawi halali wa kumroga mumeo. Wachaneni na limbwata ili kwenda kututia kwenye chupa mtuzungushe hivi kama alivyosema Sheikh Shamsi, Na mzungusha hivi kama pete kwenye kidole, hasikii haoni, kwangu hatoboi. Chukueni huu uchawi halali huu. Mambo matano peke yake nayataja kwa haraka haraka bila sherehe. Ukitaka kumkamata mumeo tena kwa mkono wako wa kulia, fanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kuwa kijakazi kwa mumeo, naye atakuwa mtumwa kwako. Kuni lahu amatan yakun laki abda. Kuwa kijakazi kwa mumeo, yeye atakuwa mtumwa kwako. Inahitajia sherehe? Imeeleweka? Aha. Kama imeeleweka nasonga mbele. Ni uchawi, kwa ufanyeni kazi huo. Lakini uchawi wa pili, wivu uliopitiliza ni ufunguo wa talaka. Wivu uliopitiliza ni ufunguo wa talaka. Wivu ni lazima uwe nao, na usikubali asilani machafu kwa nani? Kwa mumeo. Lakini mumeo ana mke zaidi ya mmoja, kwani kuoa wa pili, wa tatu, wa nne ni haramu? Si haramu, lakini hii si inakuumiza kwa mujibu wa maumbile yako na wivu wako? Basi jicontrol kwenye wivu wako, la sivyo unaitafuta talaka. Wanaume wa siku hizi hawana vifua kama kifua cha Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa hivi ukisumbua watu wanafanya replacements kiurahisi kabisa. Mnaachana asubuhi, mwamba jioni kaoa. Mtume alayhi salatu wassalam nafikiri siku moja yuko kwa Bi Aisha, Bi Zainab binti Jahsh akatuma sahani yenye chakula kuja pale alipo Mtume alayhi salatu wassalam, dhahiri kama vile alikuwa na wageni. Kwa hiyo Bi Zainab akaona wacha aongeze chakula kule ambako Mtume yupo na wageni, na alikuwa kwa nani? Kwa Bi Aisha. Sahani imeletwa ile ina chakula, kama ni keki, kama ni maandazi, kama ni chapati za maji, Allahu aalam. Kilipoingia tu kile kisahani kimeletwa na mfanyakazi, Bi Aisha alipokiona tu akajua kimetoka kwa mke mwenzake. Alichofanya pop, akakibeta kile kisahani. Pop. Chakula kikamwagika, sahani ikavunjika mbele ya Mtume na mbele ya wageni. Wafikiri mimi nakufanyaje kama mimi ndo mumeo? Kwa haraka haraka yani. Kwanza umeniaibisha mbele ya wageni wangu, halafu yule pia ni mtume, ni nafasi yake ni kubwa. Unafikiri utatoka salama? Lazima niwathibitishie wageni wangu kwamba mimi mwanamume wa shoka. Kwa hiyo nakuacha pale pale, pamoja na kuwa hupo, kwamba kuanzia sasa sio mke wangu wewe uliofanya hivi. Lakini ajabu, Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa na kifua kikubwa. Akachukua ile sahani akamwambia yule binti aliyoleta, subiri. Alafu akawaambia masahaba zake, gharat ummukum, ni wivu tu wa mama yenu, ni wivu tu wa mama yenu. Bi Aisha alipotulia, itakuwaje ya Rasulullah? Akamwambia basi chukua sahani nyingine mpelekee Bi Zainab. Mambo yakaisha hivyo, lakini sisi hatumalizi hivyo. Kwa tukio kama hili tu, hata kama hadithi tunaikumbuka, lazima tutumie utanzania wetu, japo sahihi ni kufanya hivi. Kwa hiyo mwanamke, tambua kwamba wivu uliopitiliza, nafikiri nimeanza kueleweka, eh? Wivu uliopitiliza ni funguo ya talaka yako. Kweli inauma, lakini kama ni haki vumilia. Allah tayari ashatoa ruhusa, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Wengine mnasusa, sinaenda kwetu. Wewe nenda kwenu, unamwachia nafasi kamili mke wa pili. Maki angalau ungebaki mngegawana zamu mbili mbili tatu tatu. Kwa hiyo umeondoka, zote anapata yeye. Nani kaumia?
Wewe ulosusa, ukisusa wenzako wala, ndo hii sasa. Sheikh Limo upo?
Nipo mwalimu.
Swamehem. Uchawi mwingine nawaongezea, pamoja na hapa kwenye wivu hamja nikubali hivyo. Uchawi namba 3, jicho la mumeo lisiangalie kibaya kwako na pua yake isinuse kwako isipokuwa harufu nzuri. Yani angalia mumeo anaangalia nini kwako, na pua yake huwa inakaribiana na sehemu gani kwenye mwili wako. Maana yake ni kwamba muonekano wako uwe mzuri na harufu yako pia ivutie. Sishereheshi hapa. Na kwenda kwenye uchawi namba ngapi? Namba 4. Usifurahie au usifurahi mbele ya mumeo akiwa na huzuni, wala usihuzunike mbele yake akiwa na furaha. Ishi maisha yake. Akiwa na huzuni, mliwaze, muondoshee huzuni. Akiwa na furaha, shiriki naye kwenye furaha yake, kwa sababu wewe ni sehemu yake. Jambo la mwisho la kumalizia, kuwa mjanja kwa ulichopewa na mjinga kwa ulichoaminiwa. Kuwa mjanja kwa ulichopewa na kuwa mjinga kwa ulichoaminiwa. Nakusudia hivi, umepewa hela ya matumizi, umepewa hela ya matumizi, hebu kuwa mbunifu katika yale matumizi. Unga wa ugali bajeti ilikuwa ni kilo 1 au nusu kilo, labda wewe na mumeo nunua robo kilo. Ilikuwa hakuna matunda, tafuta, toa hela ya matunda kidogo, sijui mboga mboga za majani, changanya hivyo kiasi ya kwamba mume akija anashangaa, mashallah. Alitaraji akute ugali mkubwa na marage, lakini anakuta ugali wa wastani na mboga 7 zimeuzunguka ugali. Mke wangu mashallah, una akili. Lakini kwa kile ulichoaminiwa huko unatakiwa uwe mjinga. Mke wangu, naomba milioni 1 yangu nitunzie hii hapa. Siku anaitaka aikute moja hivyo hivyo. Jifanye kama vile mjinga huijui ile hela. Ndicho ninacho kimaanisha. Naomba niishie hapa. Insha Allah Taala tukipata fursa nyingine wakati mwingine inawezekana ikawa ni nafasi ya kueleza zaidi kwa yale yaliyosalia. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mashaallah. Shukrani sana Sheikh MOHAMMADYN. Naamini na natumai kwamba tumeweza kumuelewa vizuri sana. Habibi Kibao, maswali mawili ya haraka. Maswali mawili. Tuulize maswali ya haraka haraka mawili, tuendelee na Sheikh ambaye amesalia.
Na naona sasa hivi kina mama mmechangamka. Nimegeuka tu tayari kuna mkono.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mmesema katika shehe, nimemsikiliza vizuri kama sijakosea, amesema katika kumwadabisha mke ni sehemu mojawapo ni kumtenga mke. Je, anatengwa kwa muda gani?
Na swali la kwanza, swali la pili, mkono. Swali la pili na la mwisho. Naam, nimeona mkono hapa eh? Okay, simama, simama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu ni katika hija na umra. Tunavyofahamu inafaa kufanyiwa umra na mtu ukiwa wewe hauko sehemu ya kufanyia umra. Vipi, sitakiwi kushiriki tendo la ndoa hata kama sipo huko?
Naam, Shekhe, tayari maswali yetu mawili yamekamilika.
Naam, tunawashukuru kwa maswali hayo mawili, na moja kwa moja nafasi ni ya Sheikh sasa kutoa ufafanuzi na tuendelee na ratiba zetu.
Hivi hivi moja.
Na swali la kwanza, kama nitakuwa nimeelewa, muulizaji ameuliza kile kipengele cha mume kumhama mke kinatakiwa kichukue muda gani? Hizi ni njia tulizoelekezwa na sheria katika kutatua vile visirani ambavyo vinaweza vikaibuka mara nyingine kutoka kwa mke. Hapa cha msingi tuwe watiifu na tusiwe visirani, ili tusifikie hata kwenye hiyo hatua ya kuhamana. Lakini inapobidi ndio huu utaratibu unafuatwa. Allah Azza wa Jalla anatuambia ndani ya Quran, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Wallati takhafuna nushuzahunna, na wale mnaochelea ukorofi wao katika wake zenu, fuateni hatua hizi kwenye kutengeneza. Hatua ya kwanza, fa'idhuhunna, wapeni mawaidha, wajue wajibu wao ni upi, na kama itashindikana pia kuwakabidhi kwa wale ambao wana maarifa kidogo ya ilmu, wawape mawaidha. Ikitiki hiyo alhamdulillah. Imegoma, na sidhani kama nyinyi mtapita hatua hii pale inapotokea changamoto. Mawaidha yanawatosha, ndio maana mmekuja hapa, si ndio? Tunaamini mawaidha mlioyasikia, hata kama mtu alikuwa ana mpango mbaya kwa mumewe, inawezekana akafuta huo mpango, na hii ndiyo faida. Lakini hatua ya pili, wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika vitanda. Baadhi ya wanazuoni wanasema kumuhama ni kumpa mgongo bila ya kumsemesha, wengine wakasema kumuhama ni kuhama kabisa kitanda bila ya kuhama chumba. Wallahu aalam. Muda gani unatakiwa umuhame? Sikumbuki ni muda gani umepangwa katika kumuhama, lakini lengo ni kutafuta namna ya kumrekebisha na kumweka sawa kwa ule muda ambao itaonekana kuwa ni muda rafiki. Kama umepita huo muda, tunakwenda kwenye hatua ya ngapi? Hatua ya tatu, wadribuhunna, wapigeni bakora. Lakini pia vigezo na masharti kuzingatiwa. Na bakora zenyewe hizi ni darban ghaira mubarrihin, ni kipigo kisichoumiza kwa ncha ya kanga au mswaki wa kijiti au mfano wake. Lengo ni nini? Lengo ni kumuonyesha mke wako kwamba angalia ubaya unaonifanyia mpaka imefika wakati mimi Qur'ani imenipa haki ya kukuchapa wewe. Allahu Akbar. Anasema kama mwanamke sasa ndio bouncer, hata kumtolea macho huwezi hivi, utaweza kumchapa. Zifuatwe hatua nyingine ambazo zinawezekana. Nafikiri hatua ya mawaidha inawezekana, alafu kuna ile ya mwisho ambayo ya kuita sasa watu kwa ajili ya kuja kusuluhisha kesi upande wa mke na upande wa mume. Wallahu aalam. Swali la pili sijalisikia vizuri, nilisikia tu hija na umra alafu ikakatika hapo baadaye. Unaweza ukanisaidia alivyouliza?
Anasema kenda umra sio hujaruhusiwa kukutana naye. Sasa umeenda naye kule. Vipi na usu mwingine kabaki kusema kama ndia umra afe kabaki.
Sawa. Tayib. Nitakuwa nimeelewa sasa. Msikilizaji atasema mwenyewe kama ndivyo au sivyo. Kwa maana mtu akiwa amekwenda kufanya ibada mwenyewe, haji au umra, sawa sawa, labda kenda kama ni mke kenda na mume, mume kenda na mke, wale tumeona kwamba haifai. Sasa nilivyoeleweshwa ni kwamba je, kama umekwenda kumfanyia mwingine, si ndio? Kuna mtu umekwenda kumfanyia haji au kumfanyia umra. Sasa kuna mmoja kati ya mawili, huyu unayemfanyia huku ataruhusiwa kushiriki tendo la ndoa akiwa labda yuko na mumewe. Kwa mfano, mwanamme mgonjwa hawezi kwenda kule, akamtuma mtu akamuhijie. Sasa wewe wakati uko huko unamuhijia, yeye si yuko huku Tanzania na mkewe. Je, kipindi kile wewe umehirimia kule, huyu anaruhusiwa? Naam, huyu anaruhusiwa, kwa sababu wewe ndio unaihiji kumuhijia, huyu hajahirimia huyu. Sasa wewe ndiye uliyehirimia. Kwa hiyo mahdhuratul ihram yanakuhusu wewe, hayamuhusu huyu, kwa sababu hajaingia kwenye ile ibada, bali wewe unayemfanyia ndiye ambaye unahusika. Ndio hivyo maana ya swali, eh? Barakallahu fikum.
MOHAMMADYN TV, Pamoja tuelimishane.